Tushatoa watoto zetu, tushapoteza familia zetu. Ye nani asitoe? Lazima atoe tu mwaja. Amejichanganya.
Sawa.
Kijana, una matatizo makubwa sana. Tena haya matatizo sio ya leo wala ya jana. Na ninavyokuona hapa, yani matatizo ni ya muda mrefu sana. Tena matatizo yako ni makubwa, lakini umefika hapa kwa bibi, umefika kwangu mimi Mama Vumi. Nikiangalia matatizo yako yalianza, kuna mwenzako ambaye mlisoma naye, yeye alifeli, wewe ukafaulu. Sasa yule ndo anayekupiga wewe, ndo anayekupiga vita wewe toka enzi za shuleni mpaka leo. Yaani wewe utahangaika, lakini kila siku atakuwa anakuchezea kwa shuleni, mara leo atakulaza mtoni, kesho atakutoa sijui barabarani, na unavozidi kukaa hivyo hivyo kuendelea na hiyo kazi bila kufanya mambo yoyote yale,
Uses of articles. There are the article the, article an, and article a. Article the are used in different situations, but used in mentioning the names of particular person. For example, the president, and they used it, they mention the groups of people maybe or something, like the bunch of kids, the group of people or the crowd of people, the kettle. That's the use of the. Also, they is used after mentioning the name. After the first mention the name, you use article a or an. And when you continue speaking about that,
utapata tabu sana. Na hapa bado yule kijana, na kuna wengine, sio kijana huyo tu, kuna wengi sana ambao wao turuhusi kuwataja, ila huyo kijana ndo namba moja. Sasa nachokuomba, kwa sababu umefika hapa kwangu, najua hili swala litaisha na limeisha. Hapa ndo umefika.
Naomba unisaidie kwa sababu mimi ninakutana na matatizo sana. Na mimi kila shule ninayokaenda kama ulivyokazungumza, yani kama ulikuwepo, mimi kila shule ninayokaenda matatizo hayaishi. Kila ninakokatoka matatizo hayaishi. Nimekuja hapa sasa kila siku mimi ni mtu wa matatizo. Alafu cha ajabu na staajabu, yani unakuta muda mwingine walimu wenzangu wapo tu wamerelax, wamekausha.
the same name, you have to use the. And when you use article an, we use article an to those names which are stated by the vowels, like an apple, an orange, an ink. Also used the H sound. When you say that an hour, as you speak hour, you can't sound the word the word H, you see that it mentioned the hour, an hour. And also the use of article A, it used for those words that are started with the consonants, like a cat, a boy.
Simuelewi Shami. Kuna nini?
Yaani madamu wewe acha tu. Shami anapitia kipindi kigumu sana. Ndio hivyo tu anashindwa kusema. Yaani anapitia kipindi kigumu sana hasa kwa shangazi yake. Yaani kuna muda ndio maana unakuwa unatuita na kuja mimi peke yangu. Nasema Shami anajisomea. Lakini muda mwingine nadanganya tu, sio ukweli. Yaani kuna muda mwingine hata shuleni kule ukiniuliza kuhusu Shami, nakwambia kwamba Shami leo anaumwa, lakini ni uongo. Yaani shangazi yake anamtesa sana Shami. Yaani ninavyokuambia kuna siku zingine Shami anashinda shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akifika muda mwingine hata kula hali.
Tunapataga tu nafuu muda mwingine tunapokuja kwako hapa tunakula. Yaani waga unatusaidia sana. Ndio maana waga tunafurahia sana ukituita tunakuja. Japokuwa kuna vitu vingi sana unatuelekeza. Lakini Shami anapitia kipindi kigumu sana.
Sasa mbona hakuwahi kuniambia jambo zito kama hilo?
Shami waga hapendi sana vitu vyake kuviwekaga wazi. Na mtu ambaye anamwamini ni mimi tu. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi sana ananiambia mimi. Hakuna mtu yote alimwambia zaidi yangu. Yaani hapendi sana vitu vyake kuviweka wazi. Isitoshe shangazi yake ni mkali sana.
Shami bado ni mtoto mdogo, bado ni msichana ambaye anahitaji elimu. Kwa ajili gani anaficha vitu kama hivi vikubwa namna hiyo? Yaani vitu kama hivi havipaswi kufumbiwa macho hata siku moja. Kwanza Shami wazazi wake wanaishi wapi?
Shami wazazi wake wanaishi huko Mbegesela huko.
Mimi ndo kila siku wa kulalamika, wengine wananiambia mimi ninasingizia, wengine muongo. Mimi ninaomba unisaidie mama.
Yaani swala lako usiwe na shida, nitakusaidia kijana. Nitakusaidia mwanangu kadi ya uwezo wangu. Ila sasa nahitaji unipe muda kidogo ili niandae dawa zako vizuri. Kesho urudi tena hapa tuanze tiba. Yaani utakapotoka tu kazini, utakapotoka shuleni, lazima upitie hapa. Najua kesho hawa watakuwa na kazi kubwa sana kwako. Kwa hiyo upitie hapa.
Sawa.
Sawa.
Soda unakunywaga soda?
Sisi soda watu tunakunywa maji tu.
Mnakunywa maji.
Maji ya baridi yale.
Nyinyi majini wa Zanzibar.
Ehe. Sisi vitu vya sukari sukari sio sana.
Mnaogopa kisukari. Haya mama, kesho.
That is the uses of 40 articles. So when you use English language in mentioning things, you have to remember by using this article. Are you clear? Are you understood?
Yes.
Do you have any suggestion about that? If you have any idea, maybe you have different idea from that. If you understood, let me go to continue with other things. We can see each other the next time. When I meet with you, I need everybody to talk about that so that I can see that you understood or not. Bye bye.
Alafu sehemu yenyewe hata mtandao hamna. Kuna sehemu moja Mbegesela panaitwa Ipela, ndani ndani huko mashambani. Hata mtandao hamna. Kwa hiyo yani hivyo ndio maana nashindwa hata kuwapata ndugu zake. Na hata kama akijaribu kuwasiliana nao, shangazi yake akipata hizo taarifa unafikiri itakuwaje? Yaani shangazi yake ni mkali, ni mkali. Sio vile ambavyo unamuona. Ni mkali sana tu.
Yaani ni tatizo kubwa kubwa kubwa. Mimi nitajaribu kulishughulikia. Ndio maana siku zote nawafanya nyie kama marafiki zangu, kwa sababu sisi walimu tunacheza part nyingi sana, kwa sababu muda mwingi sana tunakuwa na nyie. Tunacheza kama wazazi wenu, tunacheza kama marafiki, otherwise ni walimu wenu, ili msituogope. Sasa kitendo kama hichi hakupaswa kabisa kukifumbia macho, lakini haina shida, mimi nitajaribu kutafuta utatuzi.
Sawa madam. Tashukuru, lakini hata kama utaenda kuonana na shangazi yake, tafadhali mimi hata usinitaje.
Sawa, hilo haina shida na nalielewa hilo. So kama una njaa nenda kapike. Mimi mwenzio leo sijisikii kabisa kukaa jikoni.
Sasa hivi nimeshiba.
Kweli?
Ila baadaye kama kwa sababu bado nipo, angalia TV hapa, nitakapotoka baadaye nitaenda.
Haya, sawa.
Sawa madam.
Mimi nataka nikusaidie mdogo wangu. Wewe ni kama mdogo wangu, na vitendo anavyofanya shangazi yako si vizuri. Yaani hata kama tungetendewa sisi enzi hizo, mpaka leo tusingekuwa hapa. Kwa hiyo nachokuomba kiwe siri baina yangu mimi na wewe, usije ukamwambia shangazi yako, ila cha kunisaidia Nataka shangazi yako akiwa tu nyumbani, ukimbie uje nyumbani ili mimi niweze kwenda kuongea naye, maana inahitajika nguvu kubwa sana kumwelekeza mpaka akae kwenye mstari. Sijui umenielewa?
Sawa madam, nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia. Maana shangazi ni mtu ambaye anapinga sana elimu yangu, sijui kwa nini.
Kwa nini muda wote hukuniambia?
Vitumbua vya mama vizuri. Yaani kula kuongeza mandazi umekosa.
Nakuta hamna, nikaenda kule nikapata hivi.
Mimi napenda yale kwa sababu makubwa. Yaani yale ukila mawili tu oi.
Wewe nawe una vizuri. Mandazi yenyewe yana mafuta kibao, kila unajisikia tu vibaya.
Navuta hauna yako.
Yaani mpaka napata taarifa kwa mtu mwingine kweli? Lakini usijali, kwa kuwa nimeshajua hili jambo niachie mimi, kwa sababu wewe ni mwanafunzi mzuri sana, unahitaji uangalizi kidogo tu ufike mbali. Umenielewa?
Nitashukuru madam, kwa sababu pia niliogopa kuongea, maana shangazi atakuja kunipiga, na hata hivi akisikia atajua tu mimi ndo nimeongea.
Wai shule.
Kesho nitaenda kukununulia.
Tuma yale mandazi. Ha? Lightness mdogo wangu una mimba? Eh? Una mimba? Sina kuuliza wewe. Mbona ujibu? Una mimba?
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.